Ga. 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 Leo ni siku ya kufurahi. Ni siku ya kuondoa mchoko wote wa kazi nzito ulizozifanya. Hili ni tako.
Mkuu, mimi sema nipe tako.
Mkuu, mbona sielewi? Mbona kama jinsia ya kiume hii?
Wewe nyama hiyo.
Mkuu, Tamu sana.
Tamu kweli. Tamu. Mkuu. Acha mimi. Nyama ya mtu tamu. Masikio.
Mkuu, hamna nyingine?
Marahaba mama, mjambo?
Jambo baba, za huko?
Nzuri mama, za nyumbani?
Nzuri tu, familia haijambo?
Haijambo.
Karibu baba nyumbani.
Asante mama.
Haya baba.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante. Asante. Habari ya asubuhi.
Salama tu, za huko?
Salama, habari za hapa?
Nzuri, karibu.
Nilikuwa naulizia njia Ya kwenda kwa mzee Kitupa.
Oh, kwa mzee Kitupa?
Ndio.
Okay. Kona ya kwanza hapa. Moja kwa moja nyumba ya kwanza.
Ah, maana zamani tulikuwa tunapita kule. Lakini nimeshindwa kuelewa vizuri ndio maana nimekuja.
Kule sasa hivi wameshajenga. Kwa hiyo umeziba njia. Kwa hiyo sasa njia kuu ni hapa. Mbona kama nakufananisha?
Wanifananisha mimi?
Wewe. Si Jobu wewe?
Eh, mimi ndio Jobu.
Ha, Jobu.
Na wewe sio Kalunde wewe?
Ya, ndio mimi.
Yule Kalunde mtoto mdogo yule. Nilikuwa nikimuona. Mchumba. Mchumba. Wakuwa hivi.
Eh.
Wanakuwa mzuri sana.
Ah, jamani.
Wakuwa mtoto mzuri kweli yani. Mtoto mrembo. Aisee, nafurahi sana. Nikuite jina la zamani mchumba.
Hapana bwana, nishakuwa hata. Karibu tupo bwana.
Asante.
Umependeza.
Ah, hapana.
Kweli umependeza.
Hapana. Kwa kawaida tu mambo ya Zanzibar ndivyo yalivyo. Zanzibar raha ujue. Wakula samaki asubuhi, mchana mpaka jioni.
Ndio maana umeng'aa, umenawiri.
Yaani yale mafuta ya nguru yale wajipaka kwenye ngozi. Ndio maana waona ngozi kidogo inang'arang'ara kwa ajili ya yale mafuta ya nguru.
Wewe.
Eh.
Hongera bwana.
Naona usinicheleweshe, nishamkumbuka baba yangu sana na mama yangu nishamkumbuka sana. Kalunde wewe, wakuwa mrembo kweli kweli, wapendeza sana. Ah, Kalunde. Kalunde.
Unachoshangaa ni nini?
Ama kweli dunia imeisha. Mtoto mdogo kama wewe unafanya mambo ya kikubwa. Labda tu nikuambie mimi sina siri. Kijiji kizima watatambua kama wewe ni mchawi.
Ole wako nije nisikie kwa watu, nitakachokufanya wewe utakijutia.
Na kazia. Kijiji kizima watatambua kama wewe ni mchawi.
Utaona.
Huyu mtoto kumbe mchawi. Labda tu nimwambie kijiji kizima atatambua kama yeye ni mchawi. Atajuta kuzaliwa.
Mariam. Mambo vipi? Shwari, uko good. Unaelekea?
Naelekea dukani.
Ah, pale hivi.
Ndio.
Okay. Ukweli ni kwamba Mariam, tangu nimefika kwenye hichi kijiji sijui kusikia skendo zako za ajabu ajabu. Mariam, wewe ni mwanamke ambaye kila mwanaume anatamani awepo na wewe kwenye maisha yake. Moyo wangu nakupenda sana Mariam. Kiukweli nakupenda sana. Naomba niwepo na wewe kwenye maisha yangu, nitafurahi. Nakupenda sana. Tafadhali fungua moyo wako then niweke mimi.
Hodi. Asante. Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapa nyumbani?
Nzuri, karibu.
Wewe si Aisha wewe?
Ni mimi.
Mimi kaka yako Jobu hapa.
Kaka.
Eh.
Kaka amerudi. Kaka.
Mdogo wangu, wakuwa hivi. Umekuwa mkubwa. Umekuwa binti.
Kaka.
Mdogo wangu. Umekuwa.
Ndio kaka.
Umekuwa binti. Umekuwa limama. Nimeondoka nikikuacha bado mdogo. Nimekuacha bado kijuso. Leo umekuwa li binti. Kumbe naondoka siku nyingi kweli.
Kaka.
Wazee wapo.
Wapo ndani kaka.
Kweli wakuwa kweli Aisha, mdogo wangu.
Twende kwa baba.
Vipi?
Hamna, nahisi tu mwili unasisimka.
Uko sawa?
Ya, niko sawa.
Okay. Mariam, naomba ufungue moyo wako then uniweke mimi. Nakuahidi sitokutesa na wala hutojutia mapenzi yangu kwako. Naomba nikubalie. Sure. Nakuahidi hautoteseka wala hutojutia mapenzi yako kwangu. Utakuwa ni mwanamke ambaye nitakupenda sana, nitakujali sana. Vipi? Tunataka nyumbani leo?
Ya, twende.
Kweli?